It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn and everyone telling me they love me and,
Yo, this is a Blue Weekend. Ni weekend fun hivi amazing. Akili na nguvu kubwa ambayo ilitumika kwenye kutafuta pesa ndani ya wiki nzima ndio akili tutaitumia kwenye kutumia pesa ndani ya wiki hii ili tuweze kutatua shida zetu, lakini pia kufanya relaxation ya akili ambayo ilitumika ndani ya wiki nzima kwenye kutafuta pesa.
just turn their back on you in a second. So if she ever needs me, I'm going to be here for her. But yeah, just protecting those moments because
Sasa update ambayo imetufikia hivi karibuni ni interview ambayo ilifanyika mwaka 2020 ambayo ilikuwa inamhusu mtu mzima Justin Bieber na mwongozaji wa vipindi vya Apple Music na mtu mzima Diddy.
people take for granted encounters, and I just want to protect her, you know?
Diddy ambaye mpaka sasa bado yupo kwenye kituo cha polisi cha Marekani kutokana na tuhuma ambazo zinaendelea kumkumba.
I don't want her to go through anything I went through. I don't wish that upon anybody. Yeah, if she ever needs me, I'm just a call away.
Tayari wasanii mbalimbali wamehusishwa na matukio ambayo tayari Diddy alikuwa anayafanya. Moja kwa moja limemlenga mtu mzima Justin Bieber ambaye sasa hivi anaonekana kumrudia Mungu wake tangia Diddy aweze kukamatwa na polisi. Lakini vyanzo mbalimbali vinaeleza kwamba tangia P Diddy aweze kukamatwa, akili ya Justin Bieber inaonekana kama bado haipo sawa na hajaweza kuongea chochote, lakini amefunga social media zake zote ambazo anatumia, na sasa hivi video zimemnasa akiwa anatoka kanisani akiwa na mke wake pamoja na mtoto wake. Hii ni kwamba Justin Bieber alikuwa anaumia au la? Hii ni moja kati ya interview ambayo inaonyesha vitu vingi ambayo imefanyika mwaka 2020. Sisi Mtawala TV tutakuwa tunakusogezea update mbalimbali. Hii ni moja kati ya update muhimu ambayo inatoka kwa Justin Bieber, ambayo ni interview ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo P Diddy alikuwa anamfanyia matukio makubwa ambayo watu wengi walikuwa hawawezi kuelewa. Leo nimekuletea hii update, lakini kesho takuandalia update nyingine ambayo itakuwa inamuelezea zaidi Justin Bieber pamoja na P Diddy huko gerezani, kitu ambacho kinachofuata. Cha msingi wewe endelea kulike, kusubscribe channel yetu, lakini pia toa comment ili tuweze kujenga channel yetu ambayo hivi karibuni inakuja kwa kasi zaidi, kwa sababu tunakuletea zile update ambazo ni muhimu. 1 and 2 ni FocusBoy_TZ. Endelea kufuatilia update ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu. What's poppin'?
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn, and everyone telling me they love me and just turn their back on you in a second. So if she ever needs me, I'm going to be here for her. But yeah, just protecting those moments because people take for granted encounters, and I just want to protect her, you know? I don't want her to go through anything I went through. I don't wish that upon anybody. Yeah, if she ever needs me, I'm just a call away.